Ukiangalia performance ya moku kimkoa tumefanikiwa kuwa nafasi ya pili, kwa hiyo ni matunda. Na nikiangalia pia kwa upande wa shule ya msingi ufaulu kwa 86%, kwa hiyo we are moving, we are moving. Lakini kiwilaya standard tumesema ni wastani wa C kwa kila somo. Lakini leo pia tumefanya kuzindua miongozo mikubwa mitatu ambayo imetolewa na serikali, na lakini kwa ujumla miongozo hii imelenga mambo makubwa matatu. Imelenga kuhakikisha kwamba tunaongeza ufaulu wa madaraja ya la tatu mpaka la kwanza kwa maana ya elimu ya form 4, kwa maana ya elimu ya sekondari, lakini kwa maana ya elimu ya primary tunaongeza uwezo mkubwa wa wanafunzi kusoma, kuandika na kujumlisha, lakini pia kuzingatia msawazo wa walimu ili kuendelea kufikia ule wastani wa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 47, kujenga mahusiano makubwa kati ya jamii na shule ili kuondoa vitu kama utoro, wanafunzi kuacha shule na kuongeza performance ya wanafunzi, lakini pia kuchangia vitu kama chakula na kufuatilia mwenendo mzima wa shule. Kwa hiyo kwa siku kama ya leo ndio tunafanya mambo makubwa hayo mawili, na kama unavyoona kila mkuu wa shule pale anasimama anatoa matokeo ya shule yake, na kama ukiangalia mimi nimefocus sana kufuatilia masomo ya science. Kwa hiyo tuna
Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ni sawa tu na halmashauri nyingine, lakini changamoto kubwa ambazo zipo na zimebainishwa katika mwongozo huu, lipo swala la watoto kuto kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa upande wa idara ya elimu msingi. Lakini swala la lugha ya Kiingereza pia imekuwa ni tatizo kwa watoto wetu, au kutokufanya vizuri kwa somo la Kiingereza. Lakini pia ipo changamoto ambayo ipo Tanzania nzima, tunaweza kusema ya upungufu wa miundombinu. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inaikabili halmashauri yetu ni lile swala la msawazo au upungufu wa walimu. Lakini pia tunashukuru kwamba mwongozo umeeleza vizuri sana, na sisi Kisarawe tulishaanza. Kwa mfano kwenye swala la wanafunzi kuto kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, mwaka jana tulikuwa na takwimu ya wanafunzi karibuni 3,000 hivi, lakini mpaka sasa hivi tunapoongea wamebakia wanafunzi 500 tu katika sensa ambayo tumeifanya mwezi Agosti. Na hii imetokana na ushirikiano mkubwa kati ya walimu na wanafunzi, lakini na jamii. Walimu wameweza kugawana wale wanafunzi na wamekuwa wakifundishwa katika muda wa ziada. Wanafunzi wamekuwa wakipewa vitabu vya kujisomea na wanakwenda kusoma nyumbani.
Changamoto ambazo tunazo kwenye idara ya elimu sekondari, hasa kwa shule zetu za sekondari, kwanza bado ufaulu mdogo kwenye ngazi ya elimu msingi kwa maana ya kidato cha 4, bado ufaulu wetu haujawa mzuri. Kuna changamoto za upungufu wa walimu, japo sio kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa upande wa walimu wa sayansi bado ni changamoto. Lakini pia tuna changamoto zingine zinazotokana na jamii. Kwa mfano wazazi kutoona umuhimu wa elimu kwa watoto wao, hasa watoto wa kike, na wakati mwingine ukosefu wa chakula cha mchana shuleni. Tumekuwa tukihamasisha wazazi kuweza kuchangia chakula cha mchana shuleni ili angalau watoto wapate muda wa kujisomea na kwa ufanisi wanapokuwa wamepata chakula cha mchana shuleni. Lakini pia shule zetu, hii ni wilaya ya Kisarawe, ni wilaya ambayo ni iko vijijini. Tuna shule ambazo watoto wanatembea umbali mrefu kutoka nyumbani kwenda shuleni na kurudi jioni, zaidi ya kilomita 6 mpaka 10. Kwa maana hiyo nayo ni changamoto, mtoto anatoka nyumbani asubuhi, anafika shuleni amechoka, anasoma mpaka jioni, hana chakula cha mchana, lakini wakati mwingine anapaswa kurudi tena nyumbani. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo bado zinakabili sekta yetu ya elimu, pamoja na juhudi kubwa zinazofanyika katika kuhakikisha kwamba tunawapunguzia umbali wanafunzi wetu, hasa watoto wa kike, kwa kujenga shule ambazo ziko jirani na makazi, lakini pia kuongeza shule za bweni ili kuwasaidia watoto kukaa kwenye shule za bweni ili waweze kusoma kwa ufanisi zaidi.